Habari gani mwanafamilia wa Together Online, anakuletea tumekutana na zote ambazo tunaenda mitandao ya kijamii. E bwana, watu wameweza kumshambulia Mange Kimambi baada ya kusema kwamba eti watoto kama kina Paula, mtoto wake ambaye anamuita Aboke, mtoto wake mtoto wa Mange Kimambi yupo chuo kikuu, lakini pia mtoto wa MONALISA Sonia yupo chuo kikuu, lakini watu wakaja kumwambia kwamba Mange Kimambi, acha upuzi, kusoma sio kitu chochote, sema tu anachokifanya Paula anakosea, lakini kupambana mjini kutafuta pesa kwa njia tofauti tofauti na akafanikiwa au akapata ustaa, hiyo inakuwa ina case. Lakini kwa sababu ameingia kwenye kudanga, usimwaje, usianze kumhukumu eti kwa sababu yeye hajasoma. Ni baada ya kuleta ujumbe mrefu na akasema kwamba Paula ashatoka mapenzi na Diamond Platnumz, na Kajala baada ya kujua alitaka kujiua kabisa, baada ya kugundua Diamond pia anatembea na mtoto wake akataka kujiua. Na hicho ni juzi tu kati, ni juzi kati tu hapa, ni kama vile miezi 5 nyuma hivi, kama sio 7, baada ya Paula kuwa amefungua ile duka, Wasafi wakawa wanafanyia promotion, wana promote, kumbe Diamond ndo alikuwa ameweka mkono wake pale. Diamond alikuwa anakula mdogo mdogo, Rayvanny anakula, lakini pia Paula anakula. Ni baada ya MONALISA, baada ya mwanadada Zamaradi Mketema kuleta ujumbe wake ambao Mange Kimambi ameupinga kweli kweli na kumwambia kwamba huyo mtoto ameshaharibikiwa, ameharibikiwa sana. Kwa hiyo Zamaradi ulichokifanya wewe ni kwa sababu ya tamaa ya pesa. Laiti kama isingekuwa ni tamaa ya pesa, wewe usingeandika ujumbe wa kumsifia Paula kwa ujinga ambao anaufanya. Sasa kuna huyu hapa shabiki mmoja amemfuata Mange Kimambi kwenye comments akamwambia kwamba Mange Kimambi, kila mtu ana njia yake, kila mtu ana njia yake. Wewe mbona umesoma sana na una elimu, una masters, ila umeishia kwenye full time job ya umbea. Elimu yako imekusaidia nini? Akamfyonza akamwambia kwamba usinisumbue kabisa. Yaani wewe unamsema Paula wakati mwenyewe umesoma, una masters, lakini elimu yako imeishia kwenye umbea. Nini kimekusaidia juu ya elimu yako? Mange Kimambi akaja akamjibu huyu hapa dada kuonyesha kwamba mimi nimefanya kazi sehemu tofauti tofauti, mimi nimefanya kazi sehemu kubwa sana ambazo wewe hata kufika huwezi kufika. Akamwambia kwamba elimu yangu ndio ilinifanya nikaweza kuitikisa nchi na jeshi lake. Unadhani ningeishia la saba kazi ningeweza ile, kwamba elimu yangu ndio ilinifanya nikaweza kuitikisa nchi na jeshi lake. Unadhani ningeishia la saba kazi ingeweza ile? Elimu yangu ndio inaniwezesha kukaa chini na kuangalia magazeti yangu mpaka wewe mwenyewe unakuwa captivated na elimu yangu. Ndio ilonifanikisha hapa nilipo leo. Bila elimu yangu nisingeweza pata kazi Stanbic Bank in Januari 2007. Bila elimu yangu nisingepata kazi Barclays Bank in Dubai in November 2007. Bila elimu yangu nisingepata kazi in the largest real estate company Uarabuni huko world, nasema kwamba Dubai worldwide, ambako nikiwa hapo nafanya kazi hapo Dubai, Dubai World, nilikutana na ex husband wangu kazini and the rest is the history. Anasema akasema kwamba na just so you know, elimu yangu ndio plan B yangu ya maisha. Yaani hata maisha yaniendee vipi siwezi kukosa kazi kwenye ofisi ya mtu. Kwa kifupi, sababu ya elimu yangu sitokaa nilale njaa kwa sababu ya elimu yangu. Naweza kukaa mezani na kuchangia mada kwenye issue za msingi kuanzia siasa na kila kitu kwa sababu ya elimu yangu. Elimu yangu mimi ndo kila kitu kwangu. Huyu hapa anamwambia kwamba hakika umeandika kitu cha kweli Mange Kimambi. Wasa kwamba asante, this is so light Mange, umeongea ukweli kabisa. Wasiojua maana ya elimu ndo wataanza kubeza, lakini elimu ni kitu cha msingi sana. Wasema naona amesahau aliyesoma sio sawa na asiyesoma. Wasema kama akapotea hewani, mbona alo comment haonekani. Wasema kwamba jibu amelipata, maana alitaka kuona eti wewe umesoma lakini umeshia kwenye umbea, kumbe umefanya vitu vikubwa kabla ya kuwa hapa kwenye umbea. Achana na huyo fala wa form 4, alichokiandika ni sahihi. Huwezi kusema mtoto ana nyota wakati ashaharibika. Mtoto atakuwa free kufanya chochote kwa mamake. Mama gani anakubali mwanaye kutembea na mwanaume huyu na yule. Sasa hivi yuko na Marioo, lakini mama anavyoonyesha kufurahi na kusupport, kiukweli unaonyesha kabisa mama yule hayuko vizuri kiakili. Wasema so sad, ila hongera kwa kushiriki kwenye comments na wewe umejibiwa na dada wa taifa. Wasema atakuwa katubu kuhoji elimu yako, sio kwa spana hizo, maskini wa Mungu. Umemfungulia yote, nadhani amekimbia kabisa. Wasema elimu ndio kila kitu katika dunia hii, ondoa hayo mawazo potofu, la sivyo utadanga mpaka utakufa. Wasema sister in this point, huyo naisi ndo wale target yake mpaka adangi. Kiukweli point ni huyu mtoto anapotea. Sisi bado tunapata watoto, tuombe Mungu inshallah watoto wetu wasipate mtihani kama huu. Nafikiri asipojitafakari kwenye age yake atapata anguko kubwa sana, na bado ana muda wa kukaa chini na kujua anapotea kwa njia gani au njia ipi ambayo inamfanya aende sehemu mbaya. Atulie kabisa. Kama elimu inalipa bwana, asikudanganye mtu, hata ukose ajira, ila elimu kuna siku itakulipa tu. Wasema inabidi watuelewe tu na sisi wenye elimu, lakini tunauza bia. Wasema sahihi kabisa, huyu atakuwa ndo wale walioishia standard 4, waliosoma na akapata elimu asilimia 95, anakuwa na plans nyingi endelevu na ubunifu wake unakuwa ni haya, tofauti na asiokuwa na elimu. Mimi mwenyewe elimu yangu ni degree, sina kazi ya serikalini, bali mimi ni mkata tiketi na mpiga debe. Sasa niulize, hadi sasa nina wateja wangapi? Si chini ya abiria 100 na kuendelea, lakini wote ni kwa sababu nina uwezo wa kuzungumza nao kwa lugha ya kibiashara zaidi, lakini mtu mwingine atachukulia kama vile ni kuwa stand afu na degree ni kama mvuta bangi. Wasema elimu ni muhimu sana my dear, njoo kwenye nchi za wazungu ndipo utakapojua kuwa elimu ni muhimu. Mtoto ashindwe kusoma mwenyewe, lakini mzazi anajitahidi kuipambania elimu. Wasema kwamba hata kama unadanga, mwacheni, huna mamlaka ya kumhukumu mtu zaidi ya Mungu. Hata kama ni umbea, kuna vitu vingine hujui mtu anafanya mpaka anapitia hapo alipo. Jamani, mwacheni jamani. Kajala yote anayopitia Mungu tu ndo anajua ni kwa nini atakiwa apitie hayo yote. Mange Kimambi, mwache dada wa watu. Bwana, mambo ni mengi kweli kweli. Watu wameandika mambo mengi sana kwa kweli. Na mimi nimekuletea baadhi ya vitu ambavyo wameviandika kwenye peji ya Mange Kimambi. Watu wakiandika makala ndefu kweli kweli hapa, wakijaribu kuelezea hisia zao, wakijaribu kuelezea mambo tofauti tofauti ambayo wameweza kuandika kwenye peji yake ya Instagram. Tukutane baadaye kwa taarifa nyingi zaidi.